Okay, hatimaye tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Sasa hatimaye tuko na episode ya 4 complete ya tamthilia bomba sana ya The Last Standing Samurai. Lakini pia vocal ni FarruDJ kutoka GC Production, jumba la burudani pale kibabe zaidi. Leo tunalindima na vigongo vikali kama hivi hapa. Lakini sasa kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania, utaweza kuteta na sisi tu ili uweze kupata maburudani ya kijanja zaidi. Hii hapa inatokea kwetu pale kitengo online is movie sellers, lakini pia unaweza kuipata katika mfumo wa recap, lakini pia iko ile ambayo imetafsiriwa na ma DJ wakali wote wa Tanzania. Kwa hiyo cha msingi hakikisha tu unaungana na sisi katika 0686414059 ili mambo yazidi kusonga zaidi. Hii hapa katika episode ya 4 tu, Tarabintibu, acha tuunganishe pale ambapo tuliishia katika episode safi iliyopita kwenda kupata utamu wa burudani bomba zaidi. Hii hapa kutoka kitengo pale, au sio? Wow, leo tuanzie hapa.
酒
Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Sasa tunaonga katika episode bomba zaidi ya tamthilia pendwa zaidi. Hii hapa inaitwa The Last Standing Samurai. Sasa tunarudi nyuma kidogo kupata hadithi ya bibi, nini kilimleta katika mchezo. Basi binti kwa wakati huo alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha mashindano ya utupaji wa visu, hivyo anaweza kuendesha maisha yake kwa kile ambacho anakifanya kwa wakati huo. Kumbuka hapa ni baada ya kutoroka katika pori zito zaidi. Basi akiwa hapa kuna kigogo mmoja anamwambia, biashara yako ya kuuza visu nafikiri haikulipi, ungeungana na mimi tu. Lakini binti aliweza kumuona miongoni mwa marafiki wake wa zamani sana ambao aliweza kufanikiwa naye kutoroka katika lile pori.
の
Anasema juu ya Fugoro na Shija, hawa waliweza kuuawa na mnyama ambaye anaitwa
目で殺す。
Kentosai, ndo aliweza kuwamaliza hao. Hivyo lazima na wewe tafute nafasi ya kusaidia maisha yako.
また
Basi kalikuwa ni kakumbukumbu ka binti huyo hapa, na sasa mtaalamu anakuja kuleta majibu.
僕はここまで本気なん体はどこ
Anasema kwa saizi lazima tuhakikishe tunatafuta ile mili waga inapelekwa sehemu gani, kwa sababu inaonekana ile mili inaweza kupotea.
ない。
Lakini sasa ni kina nani ambao wanahusika na utunzaji wa hiyo mili? Hiyo inaweza ikatupa nguvu ya kuweza kutambua nini ambacho kimejificha katika mchezo wa Koduko.
つかめ
Kumbuka hao wako tayari kwa ajili ya kutafuta ni nani ambaye ni mwanzilishi wa mchezo ili waweze kuzuia.
明治にな
Basi moja kwa moja department katika kitengo maalum cha upelelezi.
脱に駆除
Hapa mkuu wa kitengo anachukua maelezo kutoka kwa vijana wake wa kazi juu ya watu ambao anaitwa Zaita Sabu, ambao kwa sasa wana control serikali kwa kiwango cha fedha ambacho alichonacho. Hivyo mwanaume anafikiria namna gani ataweza kuwazuia watu hao. Sasa tunaingia katika mji fulani hivi. Wajomba waliweza kuingia katika sehemu moja kwa ajili ya kupata maakuli, lakini pia katika hili eneo kuna watu ambao wanaonekana ni memba wa mchezo wa kuduku.
必要はありませんよ。
Basi wakiwa hapa, kuna mjomba anaingia na vijimioni vyake, anasema yeye ataweka kiasi cha fedha tu endapo watu hao wataweza kuangamizwa. Lakini sasa shida ni kwamba hajajua moto wa watu hao. Anambia basi ngoja tucheze kile ambacho unakihitaji, kwa sababu lengo lako ni kutuangamiza na sisi tutajua kucheza. Tunaingia sehemu moja inaitwa Yokachu. Hapa wanapita wapambanaji mbalimbali. Jamaa kila akiwaangalia anaona wanaopita ni mabigina.
からピュ ン
Ai, sasa kuna chali mmoja alikuwa amebeba mishale. Hapa alihitaji kumtesti mtu huyo.
裏
Aliweza kwanza kwa kumwangamiza mtu mmoja. Hii ikampa hasira bwana mdogo. Sasa bwana mdogo alikuwa anahitaji kumwangamiza mzee mzima, lakini kila anapotupa mzigo hatujui nini kilichoendelea kule. Tuarejea upande wa pili kwa hapa ni kamzozo sasa. Watu wameshapewa pesa waweze kuangamiza watu wanne hawa, lakini sasa watu wenyewe ni kizaazaa zaidi. Kuna mkali Saga pamoja na ule chali, lakini pia upande wa pili ni kizaazaa zaidi kati ya bwana mdogo na ile jibaba la miraba 9. Dakika kisanga na mwana chali yuko fiti zaidi, lakini waweza kuzuia tu.
お前にしろ。
Anasema mbona unashindwa kufuata sheria, na kwa wakati mwingine itakuja kuwafanya mpoteze kile ambacho mnakipigania. Hivyo watu hao waliweza kuzuiliwa na mnyama huyo. Basi upande wa pili baada ya kuwakalisha manyamela, Mwamba aliweza kumwambia mzee huyu ya kwamba kwa sasa kwa kile ambacho alikuwa anakiomba ataweza kupata majibu yake.
どっちか。
Lakini bwana mdogo anadai kwamba mimi kule Teluji Temple ilienda kwa ajili ya kuhakikisha nafuata biashara za babangu, lakini pia naomba msaada muweze kunisamehe tu kwa sababu sijui nini juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa.
必要ない。
Basi ni kutoka Domestic Telegram.
れてる場所。
Anasema hizi ni simu ambazo zilipigwa Mei 5 kutoka katika milima ya Montville. Huko inaonekana kulikuwa na mawasiliano asili sana. Sasa mkuu wa kitengo anapeleka taarifa upande wa pili kwa wazee wa kubeti, na wenyewe wanapata ujumbe wa kwamba serikali inahitaji kulichukulia uangalizi hili swala. Lakini sasa wakiwa katika mission maalum sana ya kuhitaji kufanikisha kugundua vitu mbalimbali, bibi alikuwa anamuuliza binti huyo ambaye ni mkubwa, anasema nahitaji kuwa strong.
なくていい。
Anasema hata hivyo hiyo haitabadilisha kitu katika maisha yako. Sasa kuna askari wanaofuatilia. Kumbuka hapa ana plani yao moja maalum sana. Mtaalamu huyo hapa ameshavalia kitaalamu zaidi, na kwa sasa ana muonekano huo, anataka kuingia katika mission kukamilisha jambo moja la msingi sana. Yule mzee aliweza kamatwa na askari tu, lakini upande wa pili binti kwa anahitaji kuingiza toa katika mchoro ambao amechora.
行くぞ。
Basi walifika hapa kuta mshiriki namba 108 tayari amepoteza. Basi mtaalamu anahitaji pia kuingia ndani, lakini pia watu hao walikuwa wanahitaji kubeba mwili wa mtu huyo. Kumbuka lengo lao ni kutaka kujua hii miili huwa inapelekwa wapi. Lakini pia kitengo department kuna watu wawili wanaingia. Watu hao wanaingia katika eneo ambalo kuna mtuhumiwa ambaye anasema anajua maelezo juu ya mchezo wa kuduku. Lakini pia upande wa pili mzee mzima Mr. Saga amebebwa na maaskari pelekwa katika eneo fulani hivi ambalo ndo waga wanahifadhi miili. Sasa binti baada ya kufika katika ile eneo aliweza kulitambua vyema sana ile eneo. Wanasema huyu Mr. Shujiro Saga alikufa katika mji unaitwa Kawan Kujo. Huko ndo sehemu ambayo alikata moto. Lakini pia upande wa pili kwa chali wetu bado ananyemelea kwa ndani, anahitaji kujua ni nini ambacho kinaendelea katika hili jengo. Basi aliweza kuingia, lakini kumbuka upande wa pili kwa Mr. Saga alikuwa anahitaji kummaliza mtu huyo, kwani kuna document alikuwa anahitaji kuzipata. Aliweza kupata vitu vingi sana. Benki inafahamika kwa jina Mutsu Benki, na hapa ndo mambo mengi ambapo yanafanyika. Lakini ghafla kuna vicheche wanaonekana wanaelekea kule kule ambako huko ndani Mr. Saga. Ni hapa mnyama bibi alipomuona akajua itakuwa ni hatari sana. Basi upande wa pili kwa hiyo ambaye alikamatwa alikuwa anajitahidi kutoa maelezo, lakini shida watu waliokuwa wanaambia ni miongoni mwa memba na washiriki wa ule mchezo. Maaskari hao aliweza kummaliza. Sharia aliweza kubana kwa juu hapo, na baadaye alikuwa anahitaji kuingia katika chumba hiki tu. Lakini pia kwa Mr. Saga huko, ile mashine ya kazi, mashine ya kizaazaa, bado hatujalijua kovu lake, na hata hivyo jina lake bado hatujalipata kiusahihi zaidi. Mwamba akiwa huko aliweza kushtukiwa. Anasema mimi ni Takayama, natoka kitengo cha 4. Anasema mbona naitwa Koito Tuge, namdanganya nani sasa? Lakini pia mtaalamu anahitaji kufika katika hiyo milima ambayo inasadikika mchezo ndoko ambako unazaminiwa. Sasa anamwambia Kokushu Saga, ni muda mrefu sana umepita.
今
Anasema Anjiro. Anasema kwa saizi mimi situmii hilo jina. Anasema ule mkato ambao niliuona Teluji Temple, nilijua tu ule mpigo ni wa kwako, lakini mbona ile siku nilikuona kama mpoteza maisha?
もしやと。
Ni nini ambacho kilitokea katika wakati ule ambao niliamini ya kwamba mpoteza maisha? Anasema kwa sasa marafiki wawili ambao walikuwa na share kikombe kimoja watageuka kuwa maadui ambao kila mmoja anapigania kitu ambacho anakiona sahihi kwa upande wake. Hiyo hapo ni episode safi ya 4. Sasa tukutane katika episode ya 5 tu ili kwenda kuenjoy kizaazaa cha mzigo bomba zaidi hapa. Kumbuka sound ni ya Faru DJ kutoka DC Production, jumba la burudani. Sasa unaweza kuungana na sisi kitaalam zaidi kwa 0686414059. Kumbuka hii picha ni episode 6 tu. Kwa hiyo usipate moto, usipate joto, suni tutakwenda kuimaliza kitamu zaidi.
たらどうだ。
Inaitwa The Last Standing Samurai. Sali ipo ambayo imetafsiriwa na episode 20 complete. Kwa teta na sisi upate hiyo picha kizazi zaidi.
聞いてるよ。
Mimi sina mengi sana, lese kamsamida. Chao.
土佐に殺された。生き残った京八流を探し続けられる。
酒。